Mauaji ya Hassan Abdul Latif Salim aliyekuwa hadi wakati wa kifo chake meneja wa duka la jumla la Chandaria mjini Naivasha amekamatwa. Joseph Mungai Wanjira alikamatwa akiwa mafichoni katika mtaa wa Naivasha na kitengo cha upelelezi cha DCI mjini Naivasha. Mwandishi wetu wa habari kutoka eneo hilo Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
Joseph Mungai Wanjira mwenye jina la utani Joe Biden mwenye umri wa miaka 25 ndiye mshukiwa mkuu wa kifo chake Hassan Salim aliyepatikana kwenye makazi yake kwenye orofa la Musaka mtaa wa County Council mjini Naivasha tarehe 22 mwezi jana. Mungai alinaswa na makachero wa kitengo cha ujasusi kikiongozwa naye mkuu wa kitengo Isaac Kiama.
Kijana mwenyewe si kijana ati alikuwa hivi, kijana mpole. Yeye kama si kazini ni kwake nyumbani ama anakuwa msikitini pale. Anafanya kazi katika supermarket iliyoko pale Bufallo Mall ya Naivasha. Chandarana. Sasa kifo yake inasikitisha sana.
Baada ya uchunguzi wa picha za kamera za CCTV na taarifa zinginezo, ilichukua kitengo hicho chini ya kipindi cha wiki 2 kumpata mshukiwa huyo akiwa na mavazi yale aliyovaa wakati wa kutekeleza kisa hicho. Televisheni aliyokamatwa akiwa kabeba na kamera za CCTV na mtungi wa gesi zikipatikana kwa mshukiwa zikiwa zenye matone ya damu iliyoshukiwa kuwa ya mwenda zake Hassan. Alipowaelekeza jasusi kwenye nyumba ya Hassan, kisu cha jikoni kilipatikana ikiwemo kipande cha mbao, silaha butu zinazoshukiwa kutumika kwenye mauaji hayo.
Twaomba kwa niaba ya serikali wafanye uchunguzi, wajue chanzo na sababu ya ndugu yetu kufariki. Na uzuri katika nyumba aliyokuwa akiishi kuna CCTV. Twapenda tushirikiane na serikali tuweze kujua wahalifu waadhibiwe. Wafanyaji kazi wenzake anaofanya nao kazi Jambo Mall, tunaomba mfanye usaidizi, msaidie familia ya marehemu. Ameacha mjane na watoto wanne. Kwa sasa mwili ndio unaanza kuondoka kuelekea Malindi.
Hassan alikosa kufika kulifungua duka la Food Plus kwa wakati, jambo lililopelekea wenzake kufika kwake baada ya simu kuzimwa wasijue alishaaga dunia. Hatimaye alizikwa kwao Malindi, kaunti ya Kilifi siku 2 baadaye, huku mshukiwa akifikishwa kotini hii leo, walakini maafisa wa usalama wakiomba mahakama siku 14 ili kukamilisha uchunguzi wao. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Muhammad ya Rabbi salli alayhi.